Namu mtazamaji wa TRC Reli TV, ni kukaribisha moja kwa moja kwenye kipindi chetu maalum kuhusiana na ujenzi wa reli ya kisasa. Leo tupo Ilala Shauri Moyo, mahali ambapo ujenzi wa daraja lenye urefu wa kilomita 2.9 linajengwa. Daraja hili mtazamaji litatumika kupitisha treni ya umeme, treni ya mwendo kasi. Leo mtazamaji, tutakuonesha mwendelezo wa ujenzi wa daraja hili ambapo hadi hivi sasa nguzo 15 zimekwisha simikwa rasmi na ujenzi wa kikofia katika nguzo ya kwanza umeanza. Mimi ni Beni Mwanantala, karibu mtazamaji tufahamu mwendelezo wa ujenzi wa daraja hili. Ni Injinia Joseph Marwa akitoa maelezo kuhusu ujenzi wa daraja la treni ya umeme litakaloanzia station ya Dar es Salaam na kuishia Ilala Shauri Moyo. Daraja hili mtazamaji ni la kisasa na linatajwa kuwa likikamilika litabadilisha sura ya jiji la Dar es Salaam.
Nondo ambazo tunazitumia, tunatumia nondo milimita 20, tunatumia milimita 32 kwa ajili ya kuweka uimara zaidi. Na
Ya, na naona ni nene kweli kweli.
ni nene na imefungwa kitaalamu zaidi.
TRC Reli TV inaendelea kukuletea mwendelezo wa taarifa zote kuhusu ujenzi wa daraja hilo. Tumefanikiwa kuzungumza na meneja mradi msaidizi ambaye anahusika na ujenzi wa daraja hilo, Injinia Joseph Marwa, ambaye kwanza anatuambia hadi sasa ujenzi umefikia hatua gani.
Kazi inakwenda vizuri na mpaka sasa hivi tulipo tuna nguzo 15 na hapa tuliposimama ni mojawapo ya nguzo ambayo ilikuwa ni ya kwanza kusimikwa na tumeshaingia kwenye hatua ambayo ni muhimu zaidi, ambayo tunatengeneza kikofia sasa hiki. Kikofia hiki kinaweza kikamwagwa zege ikiwezekana leo usiku. Tuna upande wa pili, kuna nguzo ya pili ambayo unaiona hapo tayari na yenyewe ipo kwenye hatua ya kuwekwa kikofia ambacho ni mwendelezo wa daraja sasa. Hapa tutakuwa tuna spani moja ambayo tayari itakuwa ina uwezo wa kulift. Naam.
Injinia Marwa anatueleza kasi ya ujenzi ikoje hadi hivi sasa.
Kazi inakwenda vizuri. Spidi ambayo niliahidi mara ya kwanza na inaonekana mabadiliko ni makubwa na kazi inakwenda vizuri mpaka sasa hivi.
Katika hatua nyingine, Injinia Marwa amezungumzia usukwaji wa kikofia cha nguzo ambacho hiki hutumika kama kiunganishi cha nguzo moja na nyingine katika ujenzi wa daraja hilo.
Kwanza tunazingatia ubora kulingana na design ambayo imefanywa. Kikofia hiki ni kwa ajili ya kuweza kupokea. Tunaanza na kikofia cha kwanza cha chini ambacho kinapokea nguzo, na kikofia hiki cha juu ambacho ni cha mwisho kinakuwa kinapokea daraja lenyewe, ambao baada ya hapa kutoka kuna beam. Baada ya hiyo beam kutoka kuna nguzo ambazo zitakuwa zinafuata hapo sasa, ambazo zitakuwa tayari kwa ajili ya kupokea mzigo wetu ambao ni reli yenyewe sasa. Naam, hiyo ndio sifa ya kikofia ambacho tunacho
Na pengine baada ya kikofia hicho kukamilika, nini kinafuata?
hapa. Baada ya kikofia kuna beam. Hiyo beam itakuja kufuatia na daraja ambalo sasa lenyewe litakuwa lina reli ambao moja kwa moja ile ndio itakao kuwa inatuwezesha sisi kuweza kusafiri kwa kiasi ambacho tunahitaji sisi.
Aha, yani kwa maana kwamba lile daraja ambalo litaunganisha nguzo na nguzo litakuja moja kwa moja likiwa na reli kabisa.
Litakuja moja kwa moja.
Likiwa na reli pale.
Litakuja moja kwa moja na reli, na hii itakuwa ni ya utaalamu zaidi kwa sababu itakuwa inatoka moja kwa moja kwenye nguzo moja mpaka kwenye nguzo nyingine. Hakutakuwa kuna biashara ya kusema sijui unafunga nini, sijui kutahitajika labda vipisi vya kuunganisha, hapana. Itakuwa ikianza kwenye nguzo moja mpaka kwenye nguzo ya pili ni moja kwa moja inaenda, ni automatic.
Na je, daraja hili linajengwa na idadi ya vibarua wangapi?
Mpaka sasa hivi tuna vibarua 214 ambao hao ni vibarua. Tuna mafundi 67 ambao wanakuwa wanafanya kazi usiku na mchana. Kwa hiyo tuna technicians ambao wako 8, tuna mainjinia 16. Hao ni watu ambao wapo kwenye project yetu mpaka sasa hivi.
Mtazamaji, umbali wa kutoka nguzo moja kwenda nyingine ni mita 25. Hali hii inatajwa na mtaalamu kwamba husaidia daraja hilo kuweza kuhimili mzigo wa treni.
Kitaalamu zaidi kwa tumeweka mita 25 ni kuweza kupokea mzigo wa kutoka nguzo moja kwenda mpaka nguzo nyingine. Ile inakuwa inasaidia kusije kukawa kuna Mgandamizo wowote ule, yani iweze kuwa katika hali ya upokezi wa kutoka moja mpaka ya pili yake, kutoka ya pili yake mpaka ya tatu yake. Kwa hiyo ile ni katika hali ya utaalamu zaidi kuweza kupunguza yani ile pressure ya ule mzigo ambao tunakuwa tunautarajia utakaopita kwenye hii daraja yetu ambao tumeidesign sisi. Yeah.
Na Marwa, la mwisho kabisa, wewe ni injinia mzalendo kabisa na unajenga mradi mkubwa ambao utaacha historia kubwa na alama kwa taifa la Tanzania. Kwanza unajisikiaje?
Najisikia furaha kwa sababu mradi huu haukutarajiwa na wengi, lakini kutokana na juhudi za Mheshimiwa Rais wetu tunaweza, na mpaka sasa hivi tunavyoongea spidi inaonekana. Mara ya kwanza nilikuahidi kwamba tutafanya kazi katika wiki tutapata nguzo, na leo umefika mpaka hapo, umeona nguzo zimesimama. Mabadiliko ni makubwa. Mabadiliko ni makubwa sana, ukiangalia nguzo zimetanda kila kona. Naam. Kikubwa ambacho naomba tu ni watu waamini kwamba hiki kilichotarajiwa kinafanyika na kitaisha kwa wakati.
Nikukumbushe daraja hili mtazamaji linatarajiwa kukamilika mwezi Julai mwaka 2019. Naam mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia nipo juu ya nguzo, na hapa mtazamaji ndiyo sehemu ambayo ya mwisho kabisa, kama ambavyo unashuhudia ujenzi wa kikofia. Kikofia hiki mtazamaji ndicho ambacho kitatumika kupitisha treni kwa juu, ambacho kitaunganisha nguzo hii na nguzo nyingine. Mtazamaji, kinachosubiriwa kwa hamu ni uwekaji wa zege ambao utawekwa wakati wowote kuanzia hivi sasa. Hii ni TRC Reli TV, mimi ni Beni Mwanantala.